Kabisa.
That is a reality.
Juzi mama mmoja akanijia akaniambia,
The other day, one mother came and told me,
mwanangu nilipeleka college.
I've taken my child to college.
Haya, akapita na grade 1 kwa somo alilokuwa anasoma la craftsman la ufundi.
Okay. Passed excellently in the, now they went
Haya, wakaenda interview
for the interview.
na mwingine, wengine.
There were so many for the interview.
Yeye ni grade 1, kukawa na wa grade 2 na wengine wa chini huko
Her grade 1 and grade 2 was there too. And the rest down there.
kwa Muhindi kwa kampuni.
In one company, Indian's company.
Hata yeye anajivunia mimi ni grade 1.
Very proud I'm grade 1 here.
Maana hata hapa hakuna aliye na grade kama yangu.
Because no one is equal unto me here.
Lakini Muhindi akachukua yule wa grade 2.
But the Indian took one with the grade 2.
Alafu akamuita hata yeye njoo hapa.
Then called her to come here.
Unajua kwa nini nimechukua yule wa grade 2?
Do you know why I've taken this with grade 2?
Na wewe najua una maswali, mbona sichukuliwe mimi?
And you may be questioning, why am I not employed first?
Na najua una grade 1 kabisa.
I know you have a qualified grade 1, but for I
Lakini mimi nina nyota hapa.
have a star with me.
Huwa inaniambia.
It normally tells me.
Ni Muhindi huyo.
An Indian saying that.
Sasa mimi nina nyota hapa.
Now I have a star with me.
Nikiangalia mtu hivi, najua nikimpa kazi anaweza kuongoza wengine.
Looking at somebody, I know when I give you a job, you can manage.
Maana ana Mungu. Na akamwambia Mungu ni utano.
Because you have God there.
Mungu ni
And God is five in nature.
Mungu ni nini?
God is five in nature.
Mungu ni utano.
God is five in nature. Okay.
Nikamsikiza huyo maya aliambiwaje kijana?
I listened. What was she told?
Akaambiwa wa kwanza ni Mungu aliye juu.
She was told, that one that is. First one is God above.
Wa pili ni mamako, awe hapa moyoni.
Second one is your mother, to be in your heart.
Wa tatu ni babako, awe hapa moyoni.
The third one is your father, to be in your heart.
Wa nne ni baba mkwe au mama mkwe wa kwezo.
Fourth one is the father, father-in-law or the mother-in-law.
Wataka kufanikiwa kweli, umeoa mwana wa watu lakini mkwe humuoni kitu, huna Mungu, utakosa baraka.
You want to prosper, you've married somebody's girl, but you don't value the in-law. You don't have God with you. You'll miss blessings.
Anasema watano,
He says the fifth one,
haleluya, watano ni mkeo.
hallelujah. The fifth one is your wife.
Watano ni nani?
The fifth one is your wife.
Unajua plus plus zote za kutafuta lakini mke humuoni kitu, hakuna kitu kitafanyika.
You know all the plans, but you don't value your wife. Nothing will happen good in you.
Na kinasema hivyo chuo katika waraka wa Petro wa kwanza 3:7 kinasema, enyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili, mpe mke heshima, ni chombo kidhaifu kisicho na nguvu, ndipo mtakuwa warithi wa uzima na maombi yenu hayatazuiliwa.
And that is how the Bible says. In 1 Peter 3:7, it says, you husbands, dwell with them according to knowledge, giving honor to your wife. This is a weaker vessel, which is very weak. That's when it will be the heirs of life, and your prayers won't be hindered.
Anasema huyo ndiye Mungu wa tano, mkeo.
He said, that is your one, the fifth one, your wife.
Kwa hivyo kijana, mimi nyota yangu imeniambia wewe huwezi, pamoja na grade yako moja huwezi, maana hii miungu huna hii.
So my star is telling me you can't. Together with your first grade, because you don't have these pillars with you, five.
Kijana akatoka machozi akaja nyumbani, akamwambia mama, nimekosa kazi lakini Muhindi amenihubiria.
The boy came very fast home crying and telling mama, I've missed the job, but the Indian has preached unto me.
Akaniambia Mungu ni miungu ni miutano.
He told me there are five gods.
Wa kwanza ni Mungu aliye juu,
First one, God above in heaven.
wa pili ni mamako wakukuzaa, wa tatu ni babako wakukuzaa,
Second one, your mother, biological father too. Third, fourth is father-in-law and the mother-in-law.
wa nne ni baba mkwe na mama mkwe. Hao wote wawili wamechanganywa, hao ni Mungu mmoja.
They are mixed.
Baba mkwe
The father-in-law,
ni babako, ni mamako, lakini huoni kitu.
that is your father. That is your mother too. But you don't value them.
Alafu watano mkeo.
Then fifth one, your wife.
Nikaokoka tena juzi Jumapili niliokoka tena mimi.
I was saved again. The other day, I was saved again.
Mimi naokoka.
I'm saved time to time.
Nikapata elimu nyingine.
I got a different knowledge.
Kumbe mtu ili upate baraka na Mungu afanye kazi na wewe, uwe na Mungu ambaye ni uta.
So for you to get blessings and God to work with you, have God five.
Nimewamegea elimu.